Nimetembelea nyumba kadhaa kuona namna wanafunzi wanavyotumia muda wao kujisomea wakiwa nyumbani wakati huu wa likizo.
Karibu tena katika mada yetu ya
Uwepo wa vipindi vya masomo kupitia chaneli ya Azam Extra umeonekana kuwasaidia wanafunzi ambao hufuatilia kulingana na ratiba ya masomo na madarasa husika.
Wanafunzi tunasoma, kwa mfano hapa wanafundisha kila darasa, na kwa mfano sisi ambao tupo madarasa ambao ya mtihani tunakuwa tuna nini? Tunapata vitu ili tukifika hata shule walimu wasipate shida ya kuendelea kunini? Kutufundisha vitu kwa muda mrefu.
Sisi wa form 4 kidato cha mwisho kwa level ya ordinary tuko tunajiuliza, tunarudi shuleni mwezi wa 10 au 11 tunakutana na mtihani afu hatujasoma, lakini Azam Extra imetusaidia kutupatia walimu.
Ufuatiliaji unahitaji umakini ili usipitwe na mambo muhimu. Kalamu na daftari ni nyenzo za lazima wakati wa ufuatiliaji, huku wito ukitolewa kwa wanafunzi ambao wanashindwa kutumia muda vizuri kwa kujifunza.
Huwaga naandika vitu ambavyo tunafundishwa katika TV yetu.
Wasiweze kuenda mitaani na kuanza kuzurura zurura ovyo, waweze kukaa majumbani kwao na waweze kujifunza.
Baadhi ya familia, usimamizi wa ratiba ni suala jumuishi, hususan kunapokuwepo na wanafunzi wa madarasa na vidato tofauti.
Ratiba huwa zinakuwa zinaonyeshwa kwenye channel ya Azam Extra. Kwa hiyo kwa kufuata ile ratiba, kwa mfano kama ikiwa ni asubuhi, unaangalia ratiba, unawakumbusha, maanake yani wao muda mwingi huwa yani hawawezi kukumbuka ratiba. Kwa hiyo muda mwingi tunakuwa tunawakumbusha kama ratiba ni ya somo hili, unamuita muhusika.
Wanafunzi wanakumbushwa kuendelea kujisomea wakiwa nyumbani na walio na runinga kufuatilia masomo kupitia vipindi vinavyotangazwa. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.